Nasema kila hatua dua. Game imemalizika vizuri kabisa kwa sare ya 1-1 kati ya African Boys pamoja na Naza Boys. Wote ni boys, lakini hatua ya matuta African Boy kaibuka kwa ushindi wa magoli 2. Ndugu zangu Naza Boys wao imekuwa sio bahati kwao. Nimepata nafasi ya kukutana na captain pamoja na kocha. Captain, mambo vipi?
Poa kabisa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Poleni pia kwa matokeo haya.
Asante.
Lakini hongereni kwa kuhakikisha mmeweza kusawazisha ile goli.
Ni juhudi binafsi zimesaidia.
Game mlionaje na game ilikuwaje mpaka imetokea hivi?
Game ilikuwa tough, ndio maana imemalizika 1-1 mpaka mwisho.
Ndio.
Na imemalizika kwa changamoto za mikwaju ya penalty.
Ndio.
Na kama unavyojua penalty haina mwenyewe. Kwa hiyo African Boys wa Nzovwe wamefanikiwa kuondoka na ushindi.
Haina mwenyewe. Asante sana captain. Kwa majina?
Asante. Popa Richard Watondo.
Asante sana. Lakini pia nipo na kocha wa Naza Boys. Kocha, habari?
Salamu, tuko vizuri.
Salama kabisa. Kwa majina?
Mimi naitwa Stefano Wae.
Pole sana pia kwa matokeo.
Tunashukuru, lakini kama ulivyoona hatuwezi kuongea sana juu ya mwamuzi, tumetolewa kwenye matuta, lakini uliona game plan vile tulianza kipindi cha kwanza, tulianza vizuri, tumecheza, tumeonyesha utofauti wao na wakwetu, lakini kipindi cha pili tumekuja na game plan nyingine ambayo imetufanya sisi tu dominate game.
Ndio. Ndio.
Tumenyimwa matuta mawili. Hatuwezi kusema sana juu ya mwamuzi, huenda yeye aliona tofauti, lakini hatumlaumu kwa chochote. Haya yaliyotokea, mwisho wa siku penati hazina ufundi. Penati ni namna ambavyo wewe mwenyewe unaweza ukapiga ukapeleka golini ukafanikiwa. Basi si hatujafanikiwa kupeleka mpira hata mmoja, wao wamefanikiwa kutufunga, basi tunawapa pongezi wao, tunajipanga kwa msimu mwingine.
Poleni sana pia. Na shukrani sana.
Nashukuru sana.